Wakati wa kuangalia fununu za uhamisho zinasema vipi hasa katika soka barani Ulaya. Tuanze na Leroy Sane ambaye ni mchezaji wa klabu ya Manchester City. Amekuwa akiwindwa sana na Bavarians, mabingwa wa ligi kuu nchini Ujerumani, Bundesliga, ambao ni Bayern Munich, na mazungumzo tayari yamefanyika. Inasemekana kuwa Leroy Sane amekubali mkataba wa miaka 5. Kilichosalia hivi sasa ni kama timu hizi mbili zitakubaliana ada ambayo italipwa. Inasemekana kuwa anagharimu pauni milioni 88, lakini kutokana na athari za janga la COVID-19 Bayern wako tayari kulipa pauni milioni 35 kuweza kumsajili Leroy Sane. Kumbuka hajacheza soka yote tangu mwezi Septemba. Aliumia katika mechi ya ngao ya Community dhidi ya Liverpool, kwa hiyo hajacheza mechi yote, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo na talanta ya hali ya juu bila shaka. Hatujajua hatma ya Paul Pogba, lakini inasemekana kuwa klabu ya Juventus bado inataka arejee Italia ili kuweza kuwasaidia kushinda mataji kama alivyocheza miaka kadhaa alipotoka United. Na Manchester United wamesema endapo tutamwachilia basi tutawataka mumwachilie Aaron Ramsey ili aje Old Trafford. Ni mchezaji ambaye alikuwa anachezea klabu ya Arsenal kwa kipindi cha miaka 11 tangu ajiunge mwaka 2008 kutoka Cardiff kule Wales. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, anasaidia katika uzalishaji wa mabao, anajulikana kama box to box midfielder, na amechezea Juventus msimu mmoja tangu ahame klabu ya Arsenal. Hajapata nafasi sana, amefunga mabao 4, lakini ni mchezaji ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Ole Gunnar Solskjaer anamwangalia Aaron Ramsey kama atakuwa anaweza kuziba pengo la Paul Pogba endapo atatoka. Mkataba wa kiungo wa kati wa Brazil ambaye anachezea klabu ya Chelsea Willian unakamilika hivi karibuni, na kumekuwa na hali ya hatihati, fununu kuwa huenda akajiunga na klabu ya Arsenal, lakini inasemekana kuwa licha ya kuwa ana urafiki wa karibu na Luiz, ambapo ilikuwa inasemekana ni habari njema kwa mashabiki wa Arsenal, atamshawishi aweze kujiunga na Arsenal, lakini habari za jana zinasema kuwa huenda Willian akajiunga na klabu ya Spurs ili kujiunga na mkufunzi wa zamani wake wa zamani Jose Mourinho. Ameanza kumshawishi ili kuweza kusalia London. Amesema kuwa lazima nisalie London, kwa hiyo huenda Willian akajiunga na Spurs msimu unaokuja. Naye mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe amesema kuwa nitakubali kutia saini mkataba, lakini kuwe na kipengee ambacho kitaniruhusu kuhamia timu ambayo nitataka kuhamia. Kumbuka mkataba wake unakamilika mwaka 2020 na Paris Saint-Germain nchini Ufaransa, na wanajaribu ili aweze kutia saini kandarasi mpya, lakini amesema katika hiyo kandarasi nitatia saini kama mtaniruhusu niweze kujiunga na klabu ambayo nitataka kujiunga. Kumbuka timu mbili zinamwinda, Liverpool nchini Uingereza na Real Madrid pia nchini Uhispania.